Bana, mambo vipi? Karibu kunako Concept TV. Mimi naitwa Nicholas John, tuko na Geoffrey Mwamnyanyi. Tutakwenda kupata taarifa nyingi kweli kweli kutoka kwake, lakini kubwa zaidi bwana, kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, namna ambavyo kimeanza kwenye ile michezo ya ufunguzi kwa maana ya ngao ya jamii na nyota ambao wamesajiliwa msimu huu. Simba hii unafahamu hatari uko wapi na nini hasa ambacho tunakitarajia kutoka kwao? Endelea kuwa nasi sako kwa bako uselele, matangazo yetu jadidi kweli kweli kutoka hapa hapa Concept TV, na hii ni K Sports. Hakika nguvu kubwa bwana tunaipata kupitia CRDB Bank International Marathon 2024, kasi sambazayo tabasamu. Je, nawe imekufikia? Kama bado jiandikishe bwana, ili uweze kuwa miongoni mwao mwa watu wachache ambao watapata fursa kubwa mno ya kushiriki marathon bora iliyoandaliwa na benki bora Tanzania ya CRDB. Geoffrey Mwamnyanyi, brother, uko vizuri?
Namshukuru Mungu, silalamiki.
Mambo yanakwenda vyema?
Kabisa kabisa.
Kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba umekiona bro?
Naam, nimekiona, nimekitazama.
Ndio.
Na ninaweza kuzungumza.
Ndio. Bwana, na mimi nimefurahishwa hapo ulivyosema kwamba unaweza kuzungumza, kwa sababu unataka tukizungumzie kidogo kikosi hicho cha wekundu wa Msimbazi Simba. Mpaka sasa kwa jinsi ambavyo umekitazama kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, hasa wachezaji ambao wamesajiliwa dirisha hili kubwa, nyota gani ambao unawaona hawa watakwenda kuibadilisha Simba na kuipeleka kwenye nchi ya ahadi?
Nafikiri nyota wa kwanza anaweza kuibadilisha Simba ni Mwalimu Davids Fadlu.
Okay.
Huyo mimi ndo namuona kama ana upanga mkononi mwake.
Yes.
Ama wa kuifanya Simba kuwa bora ama kuifanya Simba isiyo bora.
Ndio.
Na ni kwa sababu ana kundi la wachezaji ambao wanatofautiana uwezo wa kuadapt mazingira. Kwa mfano, kuna wachezaji ambao wameanza tu wamekliki moja kwa moja.
Ndio.
Kuna wachezaji ambao wanahitaji muda ili waweze kuendana na mazingira.
Okay.
Lakini kuna muda ambao yeye kama kocha anatakiwa aweze kuhakikisha anatengeneza chemistry ya timu ili kupata ufanisi wa timu kutoka kwenye uwezo wa mchezaji mmoja mmoja.
Ndio.
Unajua kupata timu ni kitu kingine, kuwa na wachezaji kwenye timu ni kitu kingine. Mpaka sasa hivi ukiangalia Simba ina timu kuanzia kwenye eneo la midfield ya chini kuelekea nyuma, lakini haina timu kwenye eneo la midfield ya juu kwenda mpaka kwenye eneo la juu kabisa kwa maana ya finishing area. Ukiangalia Simba anavyocheza kwenye eneo la ulinzi unaona wana muunganiko. Lakini ukiangalia Simba anavyocheza kutoka kwenye eneo la katikati kwenda kwenye eneo la ushambuliaji, unaona ni uwezo wa mchezaji mmoja mmoja unafanyaje, unatumika. Na mwalimu alichofanikiwa mpaka sasa hizi ni kuhakikisha kwamba kwenye positioning playing, kwa maana ya wachezaji kutumia nafasi za maeneo yao tactically, kimbinu kuweza kufanya majukumu yao, amefanikiwa.
Ndio.
Lakini kwa maana ya kuhakikisha ile non-verbal communication, ile hali ya kuto wasiliana kwa sauti, wasiliana kwa mfumo wa mawasiliano ya hisia na unasema zile sequence connection kwenye uwanja, namna gani ambavyo unaunganisha yale mawasiliano kwenye uwanja bila kuwa na usaidizi wa macho, bado hajafanikiwa kwenye hilo eneo.
Yeah.
Kwenye uwanja wa mazoezi mwalimu anaweza akafundisha kwa maelekezo ya macho na kwa maelekezo ambayo yanahitaji kurejea kuweza kufanya alichoelekeza. Lakini kwenye uwanja wa kushindana timu inahitaji kuwa na mawasiliano ambayo hayahitaji tena maelekezo ya sauti wala macho ili tu kuweza kuwasiliana.
Yes.
Ila inahitaji mawasiliano ya kimfumo ambayo yatatengenezwa na hiyo non-verbal communication kwa ajili ya timu kucheza. Yaani saa hizi nikiwa na mpira najua Cisco kashakimbia upande wa kushoto, na Cisco anajua Mwamnyanyi akiwa na mpira atakuwa kashaingia, natakiwa niende kwenye upande wa kushoto. Kwa hiyo zile sequence za kiuchezaji zina connect zenyewe automatically. Ni sasa nakwambia leo kama umezoea kuandikia mkono wa kulia, basi nakupa kazi ya kuandika kwa mkono wa kushoto kwa muda ule ule, alafu uipate speed ile ile, itakusumbua, sio? Lakini ukishajua namna ya kuweza kutumia mikono yote, tafsiri yake ni kwambia andika mkono wa kushoto na kulia vitafanya kazi kwa uwiano unaofanana. Kwa sababu gani? Kwa sababu tayari mawasiliano ya hemispheres huku upande wa kushoto na kulia vimeshatengeneza cohesion, ule muunganiko ambao unafanyaje, unahitajika.
Unahitajika, okay.
So Simba bado wana hiyo challenge ya kutengeneza cohesion hasa kwenye non-verbal communication, mawasiliano ambayo hayahitaji maelekezo au mazungumzo wakati timu inacheza. Unajua Joshua Mutale anapokeaje mpira kutoka kwa Mavambo, unajua Fabrice Luamba Ngoma anawezaje kupiga pasi kwenda kwa Mukwala, unafahamu Jean Charles Ahoua anapobadilisha mwendo kwenye agility aliyonayo, ni wapi sehemu yake rahisi ya kwanza kuweka pasi, ni nani ambaye ana shooting ability ambayo ukimwekea mpira kwenye njia anaweza kupiga. Unakumbuka wakati Simba wanacheza na Patrick Aussems, Kuna nyakati ilikuwa timu ikishambulia ikipigwa vipasi anatafuta Jonas Gerard Mkude.
Ndio.
Mechi dhidi ya Nkana alifunga goli la shuti la mbali, unakumbuka? Ilikuwa ni akiwekewa Mkude unasikia mpaka jukwaa linaitika kwamba anajua huyu mtu anakuja kufanyaje? Anakuja kupiga. Kwa nini? Kwa sababu amemjua tabia zake za asili kwamba huyu Mkude ukimwekea mpira kwenye hii njia anafanyaje? Anapiga.
Anapiga, okay.
Lakini kuna ile kwa mfano mchezaji kama Fiston Mayele ulikuwa unajua akibakia kwenye 1v1 ujue wewe uliyebakizwa lazima utapata mateso. Utakokotwa, mtu anaenda kufunga goli. Kwa hiyo utasikia wakati kabakia mtu 1v1 anakuambia mchukua huyo, watu wanaondoka, wanajua huyu lazima atakushinda. Kwa nini? Wanajua tabia yake asili, ana kasi, tabia yake asili anaweza kupiga chenga na ana agility, ni mobile, anaweza kunyumbulika. Wakati huo pia ana nguvu, ukimfuata mwilini anaweza kukuzidi. Kwa hiyo hizo tabia mama ambazo kila mchezaji anatofautiana mwingine, bado wachezaji wa Simba hawajafanyaje? Hawajafahamiana. Kwa hiyo unakuta kama pasi inakwenda kwa Joshua Mutale, wanajua wanampatia Joshua Mutale kwa sababu ana uwezo wa kukokota na kuweza kukimbia. Lakini je, kuweza kushambulia nafasi, Joshua anashambuliaje nafasi? Bado imekuwa ni ngumu kuweza kujua mtu anaweza kufanya kitu gani. Kwa hiyo Simba inapambana kuweza kuhakikisha hiyo non-verbal communication inakuwa katika utimamu wake. Na hiyo ndio challenge ambayo anayo, na hiyo inafanywa na nani? Inafanywa na mwalimu, lakini pia inafanywa na muda.
Yes.
Yani muda ambao mtautumia kuzoeana ndio ambao utatengeneza ubora wa mawasiliano yenu kwenye timu, na ndio chemistry, kwa sababu kwenye football tunasema at least mwalimu anahitaji siku 90 at least ndio aweze kutengeneza chemistry kwenye timu mpya. Na timu inaweza kuchukua ubingwa tunasema kama amekuta kuna timu zingine ambazo ziko kwenye ubora, inahitaji angalau misimu miwili timu wachezaji wakae pamoja na wapate timu ambayo ni strong yenye mawasiliano ya kutosha kwa ajili ya kushindana kwenye msimu na kuchukua vikombe. Lakini inaweza katokea timu imeungana kwa muda mfupi na timu nyingine ambazo wanashindana nazo zikawa hazipo kwenye huo ubora na timu ikachukua nini? Ikachukua ubingwa. Unaona Yanga kwa mfano walijaribu kuthubutu kuchukua wachezaji wanaotoka kwenye eneo moja kwa ajili ya kutengeneza hiyo chemistry kwa haraka na wakafanikiwa. Walichukua wachezaji wengi sana kutoka Kongo, unakumbuka kina Tuisila Kisinda waliingia, kina Yannick Bangala waliingia, Shabani Sola Bemba waliingia, na kwa sababu hao wachezaji wamekuwa wanatoka kwenye zone eneo ambalo linafanana na wamekuwa wanacheza pia kwenye timu ambayo pengine wengine wamekutana kwenye timu moja tokea huko nyuma, uliona kile ambacho kilitokea kwenye huo msimu na hiyo ilifanya timu kupata muunganiko wa haraka.
kina Shabani
Sasa ukiangalia Simba wamechukua wachezaji kutoka kwenye maeneo mengi tofauti tofauti sana. Kuna wengine wametoka Ivory Coast, wengine wametoka sijui Congo, wengine wametoka wapi. Kwa hiyo falsafa za kucheza, aina ya mpira mpaka uje kupata chemistry inategemea zaidi uwezo wa mwalimu kuliko mchezaji mmoja mmoja. Kwa hiyo mwalimu wa Simba ana kazi, na mimi ndio huyo anaweza kuwa ni game changer kwa upande wa timu ili aweze kufanikiwa. Ni mwalimu anatakiwa kuwa smart kufanya kazi yake kwa ubora mkubwa.
Bwana, mimi nikushukuru sana.
Karibu sana.
Sawa, ni Geoffrey Mwamnyanyi huyo, umesikia mengi na mazuri kutoka kwake, lakini kubwa zaidi ni klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba itakwenda kuonyesha maajabu gani. Tusubiri kuona ligi ianze, alafu watoto wa mjini wanakaulia wanasema wacha inyeshe ili tuone panapovuja. Hii ni K Sports ya Concept TV. Mimi naitwa Nicholas John, itoshe kusema waila lika maasalam.